إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله جل جلاله: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika tafsiri ya aya hii, ikimalizwa swala, fantashiru fil ardi, tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, tafuteni fadla za Allah, riziki za halali, wadhkuru llaha kathira, mtajeni Allah sana, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, hakuna shaka kwamba kila Muislamu anajua umuhimu wa dhikrullah, kumtaja Allah azza wa jalla mara kwa mara, na kila Muislamu anajua faida nyingi zilizopo katika ibada hii ya kumtaja Allah azza wa jalla. Ni ibada ambayo inamweka karibu mtu na Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anayemtaja Allah sana. Ndugu zangu Waislamu, ibada hii ya kumtaja Allah, Allah ameiamrisha katika Qur'ani katika aya nyingi, kama anavyoamrisha ibada nyingine. Pia ibada hii ya kumtaja Allah ameiamrisha sana katika aya nyingi za Qur'ani. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapoamrisha ibada hii anasema ifanywe sana, mtajeni Allah sana. Haamrishi kumtaja tu, bali anaamrisha kumtaja Allah sana. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Moja katika aya hizo Allah anasema, enyi mlioamini. Allah subhanahu wa ta'ala anatuita kwa jina zuri la imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mtajeni Allah sana, wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumtakase Allah asubuhi na jioni. Pia katika aya hizo, aya ya Suratul Ahzab, aya ndefu ya Suratul Ahzab iliyoanza innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, mpaka mwisho akasema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Wenye kumtaja Allah sana, wanaume na wanawake, wenye kumtaja Allah sana, Allah amewaandalia maghfira, msamaha na malipo makubwa. Maulama wa tafsiri wakifasiri ajran adhima, qalu aljanna, Ni pepo ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaandalia hao. Ndugu zangu Waislamu, hakuna shaka kwamba kila mmoja wetu anamhitaji Allah azza wa jalla, kila alivyo katika sisi mtu anamhitaji Allah azza wa jalla mahali popote, kila wakati na kila siku. Hilo hatuna shaka. Allah hatuhitaji sisi, wallahu huwal ghani wa antumul fuqara, nyinyi ndio wahitaji. Kwa sisi ni wahitaji wa Allah azza wa jalla kila wakati. Tunatakiwa tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala ili atuepushe na mambo mengi na ili atulipe thawabu za kumtaja yeye Allah azza wa jalla. Na ndio maana Ibn Kathir Abul Fida rahimahullah katika aya hii ya suratul Jumaa, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Ibn Kathir akifasiri aya hii qala fi hali bai'ikum, fi hali bai'ikum wa shiraikum wa akhdhikum wa ataikum wa la tushghilukum ad-dunya bima amma yanfa'ukum fi ad-dari al-akhirah. Mtajeni Allah sana katika hali ya kuuza kwenu na kununua kwenu na kutoa kwenu na kuchukua kwenu. Dunia isikushughulisheni mkawacha mambo ambayo yanakupeni manufaa katika nyumba ya akhira ambayo ni dhikrullah. Kila mahali tunatakiwa tumtaje Allah azza wa jalla. Ukiwa peke yako ni mahali muwafaka, ni wakati muwafaka wa kumtaja Allah azza wa jalla. Ukiuza, ukinunua, taban hakuna wanunuzi, mtaje Allah fi hali bai'ikum wa shiraikum wa akhdhikum wa ataikum. Kila wakati tuna wakati mrefu, ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika sisi ana wakati mpana na mrefu wa kumtaja Allah azza wa jalla, hususan akiwa peke yake. Mtu asiseme kwamba hana taimu ya kumtaja Allah. Tuna lugha hiyo kwamba hatuna wakati wa kumtaja Allah. La, kumtaja Allah ni ibada isiyohitaji nguvu, ni ibada isiyohitaji udhu, ni ibada isiyohitaji mali, ni ibada nyepesi sana. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuna wakati mrefu wa ibada hii ya kumtaja Allah azza wa jalla. Mtu unatembea peke yako, mtu unaendesha gari peke yako, ni wakati muwafaka wa kumtaja Allah azza wa jalla, lakini tunatia zipu katika midomo yetu, hatumtaji Allah. Fi sahihi Abi Daud عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما من قوم جلسوا مجلسا فتفرقوا منه لم يذكروا الله إلا كأنما تفرقوا عن جيفة حمار وكان عليهم حسرة يوم القيامة. Mtume anasema hakuna watu wowote wanaokaa katika kikao halafu wakafarikiana wasimtaje Allah azza wa jalla katika kikao hicho. Ma min qaumin jalasu majlisan watafarraqu anhu lam yadhkuru Allah fihi illa kaannama tafarraqu an jifati himar. Watu wamekaa kikao, hakuna watu wowote wanaokaa kikao chochote halafu wakafarikiana katika kikao hicho wasimtaje Allah katika kikao hicho, isipokuwa ni kama wamefarikiana wakaacha mzoga wa punda. Wakana alaihim hasratun yawm alqiyama, watakuwa na majuto hao siku ya kiyama wasiomtaja Allah katika vikao vyao hivyo. Kikao kimeanza, hakuna bismillah, hakuna alhamdulillah, watu wamaliza kikao, hakuna kafaratul majlis, watu wanaondoka tu wanakwenda zao. Kaannama tafarraqu an jifati himar. Fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam sabaqa almufarridun. Mtume anaambia masahaba sabaqa almufarridun, wametangulia almufarridun. Qalu mal mufarriduna ya rasul Allah? Masahaba wanamuuliza Mtume, kina nani hao mufarridun ya Rasul Allah, waliotangulia wenzao?
Kwa ajili na thawabu. Sabaqa almufarridun qalu wa mal mufarriduna ya rasul Allah qala sallallahu alayhi wasallam adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat. Almufarridun ni wanaume na wanawake wenye kumtaja Allah sana. Adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat, hawa ndio mufarridun ambao wamewatangulia wenzao kwa ajili na thawabu na malipo mengi, wamewatangulia wenzao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anampigia mfano mtu ambaye hamtaji Allah na mtu anayemtaja Allah. Mtu anayemtaja Allah ni kama mtu aliye hai, na mtu asiyemtaja Allah ni kama aliyekufa. Aliyekufa hana dhikrullah, hana kumtaja Allah katika kabri. Kwa hiyo mtu ambaye hamtaji Allah, yuko hai na hamtaji Allah, ni kama maiti. Akhraj al-Imam al-Bukhari fi sahihihi an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala mathalu alladhi yadhkuru rabbah walladhi la yadhkuru rabbah mathalu al-hayy wal-mayyit. Tunasema mfano wa yule ambaye anamtaja Mola wake na ambaye hamtaji Mola wake ni mfano wa aliye hai na ni mfano wa maiti. Mathalu alladhi yadhkuru rabbah walladhi la yadhkuru rabbah mathalu alhayy walmayit. Anayemtaja Allah yuko hai na asiyemtaja Allah ni kama maiti. Yuko hai lakini ni kama maiti, hamtaji Allah. Ndugu zangu Waislamu, ibada nyingi alizotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya maslahi yetu. Ibada hizi rahisi tumewekewa kwa ajili ya maslahi yetu, kujilimbikizia thawabu na kujilimbikia thawabu kwa ajili ya mizani siku ya Kiyama. Na Mtume sallam ametuwekea adhkar kila mahali. Ukitaka kuingia msikitini kuna dhikri yake, ukitoka kuna dhikri yake, ukitembea kuna dhikri yake, ukitaka kuingia sokoni kuna dhikri yake, ukitaka kuingia chooni kuna dhikri yake, ukitoka kuna dhikri yake. Hatufanyi lolote katika hayo. Ndugu zangu Waislamu, tunajikosesha thawabu nyingi. Kuna mizani siku ya Kiyama. Hizi adhkar katika faida zake ni thawabu zinazojaza katika thawabu za mtu siku ya Kiyama. Mizani ya amali njema inajazwa na hizi adhkar. Allahu Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, dhikrullah zina faida nyingi. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Al-Wabil Sayyib ameweka faida 100 kuelezea faida za kumtaja Allah Azza wa Jalla. Mimi nitataja faida moja tu leo. Katika faida hizo ni kwamba adhkari zinamfukuza shetani. Hadha shaitan al-aduwu alladud, adui huu mkubwa wa wanadamu anafukuzwa na dhikrullah, kumtaja Allah Azza wa Jalla. Na ndio maana ameitwa al-khannas, min sharri alwaswasi al-khannas. Waswasi ni shetani, al-khannas anayekimbia mtu akimtaja Mola wake, shetani anakimbia. Ndugu zangu Waislamu, kila Muislamu anajua uadui wa shetani kwa Waislamu na kwa wanadamu. Kila Muislamu anajua hilo. Allah ametuelezea katika aya nyingi katika Quran, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shetani huu ni adui, mfanyeni ni adui, msimtii shetani. Huyu anawalingania wafuasi wake wawe ni watu wa motoni kama yeye. Innama yad'u hizba liyakunu min ashabi sa'ir. Huyu shetani huyu aliyemwahidi Allah kwamba la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin, nitawapoteza wote waja wako wote isipokuwa waja wako waliosafishwa, wale sitaweza kuwapoteza. Adui huyu shetani, adui huyu anafukuzwa na dhikrullah.
Ukimtaja Allah kwa dhikri yoyote, subhanallah, alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ayu dhikrin, shetani anakimbia. Kwa hiyo tunampa nafasi shetani tusipomtaja Allah azza wa jalla, tunampa nafasi ya kuweza kutupoteza. Akhraj al-Imam Ahmad fi musnadihi wa Tirmidhi fi jami'ihi wa Mustadrak al-Hakim عن الحارث الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Mtume anasema inna Allah ta'ala amara Yahya ibn Zakaria alayhi salam bi khamsi kalimat an ya'mala biha wa ya'mura bani Israila an ya'malu biha. Mtume anasema Allah subhanahu wa ta'ala alimuamrisha Nabii Yahya ibn Zakaria matamshi matano ili ayatekeleze na awaamrishe Bani Israil pia wayatekeleze matamshi hayo. Nabii Yahya alayhi salam fatabatta, akachelewa kutekeleza amri hiyo ya Allah. Faqala lahu Isa alayhi salatu wassalam, Nabii Isa alayhi salatu wassalam akamwambia, inna Allaha amaraka bi khamsi kalimat an ta'mala biha wa ta'mura bani Israila an ya'malu biha. Allah azza wa jalla amekuamrisha matamshi matano uyatekeleze na uwaamrishe Bani Israil pia wayatekeleze. Fa imma an ta'murahum wa imma amuruhum, ima wewe uamrishe au mimi nitawaamrisha. Kama unachelewa uamrishi, mimi nitawaamrisha. Nabii Yahya alayhi salatu wassalam akamwambia, akhsha in sabaqtani an ukhsafa bi au u'adhaba, naogopea wewe ukinitangulia kuamrisha mimi nitadidimizwa katika ardhi au nitaadhibiwa. Akhsha in sabaqtani an yukhsafa bi au u'adhaba. Thumma akawaamrisha Bani Israil, akawajumuisha Banu Israil wakakusanyika fi Baitil Maqdis, wakakusanyika wakajaa katika msikiti mpaka wengine wakawa juu ya msikiti wanamsikiliza nabii wao Yahya ibn Zakaria anawaamrisha mambo hayo matano. Akawakusanya akawaamrisha mambo hayo matano, akawaamrisha akawaambia, Allah ameniamrisha mambo haya matano, pia ameniambia niwaamrishe nyinyi, mimi niyatekeleze na nyinyi muyatekeleze. Akaanza kuwaambia kwanza tauhid, kisha salah, kisha siyam, kisha sadaqa. La tano akawaambia wa antadhkurullah, Allah anakuamrisheni mumtaje Allah. Wa antadhkurullah, mumtaje Allah. Qala fa inna mathala dhalik kamathali al-abdi kharaja alayhi al-aduwwu fi atharihi sira'an, ni kama mfano wa mtu ambaye maadui wanamkimbiza kwa haraka. Thumma ata ala hisnin hasinin faharaza nafsa faahraza nafsahu minhum, yule mtu anayefukuzwa na maadui akaingia katika ngome madhubuti akajihifadhi na wao katika ngome hiyo. Qala fakadhalika alabdu idha la yumkinu an yuhriza nafsahu min ash-shaytan illa bidhikrillah. Nabii Zakaria anaambia ni hivyo hivyo mtu hawezi kuhifadhi nafsi yake na shetani isipokuwa kwa dhikrillah, kumtaja Allah azza wa jalla. Ibn al-Qayyim rahimahullah katika hadithi hii yaqul hadha hadithun mushtamilun ala fadilatin adhima lidhikr, hadithi hii imekusanya fadhila kubwa za kumtaja Allah. Wa huwa tardu shaitan, ni kumfukuza shetani. Katika fadhila za kumtaja Allah ni kumfukuza shetani. Tardu shaitan ni kumfukuza shetani. Hadha aladuu alladud, adui huyu mkubwa anafukuza shetani huyo kwa dhikrillah. Wa yunjihi minhu, anamuokoa na shetani. Dhikri inamuokoa na shetani mtu huyo. Wayunjihi minhu. Kwa hiyo dhikri hii qala bimathabati alhisni alhasin, Iko katika daraja ya hifadhi au ile ngome madhubuti ambayo mtu hawezi kuingia katika ngome hiyo, ndiyo dhikrullah, kumtaja Allah. Ndugu zangu Waislamu, Ibn Qayyim rahimahullah akielezea tena hadithi hii, qala law annahu lam yakun fi hadha alhadith au fi hadhihi alfaida illa hadhihi alkhasla lakana haqiqan ala alabdi alla yaftura lisanuhu min dhikrillah. Lau ingekuwa hakuna faida yoyote katika kumtaja Allah isipokuwa hii ya kumfukuza shetani, ingekuwa ni hakika kwa mtu mdomo wake, ulimi wake usichoke kumtaja Allah. Faida hii pekee inatosha ya kumfukuza shetani, huyu adui wetu mkubwa, adui wa Allah na adui wa malaika Jibril na wengineo katika malaika na Waislamu wote, ni adui mkubwa, anafukuzwa na dhikrullah, ibada nyepesi katika ulimi. Ndugu zangu Waislamu, ni ibada ambayo tumeiwacha ndugu zangu Waislamu, ibada ya kumtaja Allah barabarani, ibada ya kumtaja Allah sokoni, ibada ya kumtaja Allah kila wakati. Mama Aisha radhiallahu anha akimuelezea Mtume sallam fi alhadithi almuallaq, kana yadhkuru Allah ala kulli ahyani, Mtume ilikuwa akimtaja Allah katika hali zake zote, hali ya tahara, hali ya kwamba hayuko tahara, anamtaja Allah azza wa jalla. Kana yadhkuru Allah ala kulli ahyani. Al-Imam al-Bukhari dhakara hadha alhadith muallaq. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wanaume, wanawake, kila mmoja katika sisi ana nafasi kubwa. Wamama nyumbani wanapopika ni wakati wao mrefu wa kumtaja Allah azza wa jalla. Wakati wanapoosha vyombo ni wakati mrefu wa kumtaja Allah azza wa jalla. Wanatia zipu katika midomo yao kama vile sisi tunapotia zipu katika midomo yetu. La, ndugu zangu Waislamu, tunajikosesha thawabu nyingi. Thawabu nyingi tunakosa kwa sababu ya kutomtaja Allah azza wa jalla. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kalimatani khafifatani fil lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila ar-rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Maneno mawili, yaqulu sallam, maneno mawili ni mepesi katika ulimi, ni mazito katika mizani siku ya kiyama, anayapenda Allah azza wa jalla. Kalimatani khafifatani fil lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Man minna illa man rahimahumullah. Wangapi katika sisi wamesema neno hilo tangu asubuhi mpaka sasa hivi? Wangapi? Wachache, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo dhikrullah ni jambo muhimu ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika sisi atilie umuhimu jambo hilo na aanze kumtaja Allah. Kama alifanya uzembe huko nyuma, aanze kumtaja Allah kuanzia leo. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala biasmail husna wa sifati al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.